Gutethagia na kuthoma bethire be tayari bone Isaya bathomete Isaya 45
Isaya 45 kuanzia 2 na 3.
Kwambia mstari wa 3.
Haraka haraka nisomewe na yule atapata kwa haraka
Mtu akona haraka muthomere na mpui Isaya 45.
ili tuanze. Tunanyenyekea mbele zako nikiomba ukanitumie kama chombo kuleta neno lako kwa watoto wako, kanene na mioyo yetu mchana wa leo, na mawazo yetu na maneno yetu yakubalike mbele zako, kwa jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini.
Amen.
Asante kwa kunisaidia sana. Tuendelee pamoja. Bwana asifiwe.
Amen.
Siku ya leo tunakuja kuongea kuhusu upako mpya, upako wa kiungu, mwaka mpya.
Eyete kwaria mantu ya gwakwa kana kwakwa kwa kirundu, Anointing kwa anointing kwa kirundu bo yaro.
Anointing, anointing. Mwaka, mwanzo wa mwaka.
Mwambirio mwaka.
Tunaweza kusema pia ni baraka za mwaka mpya.
Omba kuwa ni kitharimo kia mwaka yu muyeru.
Hiyo ndio tunaleta hapa.
Nibio baretete atu beje naua
Na tunasema watu wa hapa mmebahatika kuwa tuko hapa wiki ya kwanza ya mwaka huu.
awa Na antu bao bwina mbati ni kwithirwa butharimitwe kwithirwa bwina bo a igitara kwambiria kwa mwaka igita riri.
Bwana asifiwe.
Amen.
So ambia jirani yako utapata upako wa kiungu wa mwaka mpya.
Ira Muturi oku nakwenda gwakwa kwa kirundu kwa mwaka yu muyeru.
Anointing. Tiwa wako, ebo tutajua na mwalimu. Embera mimi ndio sielewi. Ni wako? Anointing ni wako? Hapana. Ai, Kimeru kiamburire. Aya. Mungu ama Bwana ameahidi ataenda mbele yetu.
Murungu neranite ageta ari mbere yetu.
Na amesema ya kwamba atasawasisha kila mlima.
Naugite Na naugite ati akatenderia irima bionthe.
Amen. Eko tene direma. Eko bisawasisha. Kothi kobie na Kemero ni ko sawa tubeta de. Ko de abka de lo anabika. Na dara ko na irema ko na mwe. Ayo kwa na muru ko te ni kuitia irema. Arwa na ko na irema etatia.
Akanamia.
Akabi twirani na Kimeru. Abeze tambarare. Tambarare kwa Yesu, tambarare.
Tambarare kwa Yesu, tambarare, tambarare,
Tambarare kwa Yesu. Tambarare kwa Yesu, tambarare. Tambarare kwa Yesu hakuna.
tambarare kwa Yesu hakuna milima.
Yaani Mungu hataki mwaka huu hata tupande milima.
Murungu atikwenda igita mwaka yo twite kinya irima.
Anasema atasawasisha milima.
Aru akang'ananiria irima.
Bwana asifiwe.
Amen.
Na amesema kitu kingine.
Na akauga untu bungi augite akaunanga
Amesema atavunja mlango wa saba.
mirango ithuruthia.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Bros, kizungu inasema bros gates.
Mine mirango ithuruthia
Ile milango ambayo imewekwa hiyo vitu, anasema
ni mirango ira iliki muno akamiunanga.
ataivunja. Amesema vile vile atavunja milango
Naugite kinya akaunanga mirango ira chuma
ya chuma. You cut through iron bars, iron gates kwa ajili yako.
akagi akaunanga mirango ecuma koruntu rwaku.
Si jamani, mseme amen.
Amen.
Akaunanga milango ithiruthia na akaunanga milango ya chuma. Bwana asifiwe sana. Na akatharia irima.
Amen. Akang'anĩria irĩma.
Atakwenda nyunwa, ataki uchoke.
Amen.
Na anasema, anasema mwaka huu
Na aruga atĩrĩ mwaka yo
aliwa nitakupatia
ngakunekera
treasures in the dark places.
Akunekera muthithu ira yithi kuntu kuria kwithi
Mundune.
ya kuria kwithi.
Bila kutia dawa. Bwana asifiwe sana. Si mseme amen jamani.
Amen. Amen.
Abonekera muthitho yorobi ya mundune.
Amen.
Mahali hakuonekani na mwanadamu.
Amen.
Abo tutira mithitho kuo. Yaani atawatolea treasures mahali kwa giza.
Aburutira utonga kuntu kuria kwithi.
Alafu tena amesema he will give you riches hidden in the secret places.
Na akauga atĩrĩ Akabunenkera o ringi mithitho e kuntu kuria kwithi.
Hello? Eti matama nene? Pigia Yesu makofi jameni. Ameahidi mambo mingi ya nguvu.
Na akwirana mantu jamaingi ya inya.
Na ndio tunasema leo watu wanapata upako wa kiungu.
Katuga narua antu bakakwa bakaona wako bwa kimurungu.
Kiungu ni divine. Utapata upako wa kiungu wa mwaka mpya.
Bukakwa wako kwa kimurungu kwa mwaka yu mujeru.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mwaka mpya si kubadilisha kalenda tu.
Mwaka yu mujeru te kugarura kalenda yake.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ni hatima, ni majaliwa ya kiroho.
Ni kuyurirwa kana kwiranirwa kwa kikirundu.
Si kubadilisha kalenda tu.
Te kugarura kalenda yake.
Ambia jirani yako, kwetu sisi mwaka mpya si kubadilisha kalenda na tarehe.
Kwa sisi kubadilisha kalenda peke yake ni hatima.
Ni hatima. Ama ni tunasema ni kwa lugha nyingine tunaweza kusema ni mpango wa Mungu ama ni majaliwa. Ni majaliwa ya kiroho.
Ni majaliwa ya kiroho.
Mwambie jirani yako, sisi ni majaliwa ya kiroho.
Sisi ni majaliwa ya kiroho, sio bahati, ni Mungu.
Sio bahati, ni Mungu. Au nkinyete
Ni
ndigacokia.
ngatho Ebeneza
Hapo tunafika sio nguvu yetu, ni kwa neema ya Mungu.
au tukinyite inya yetu no tubwa inya Mulungu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo tunapoingia katika mwaka mpya, hatuingii patupu,
Ate kumwaka yu mujeru tutukumite twi batheri,
tunaingia na upako mpya.
tutonyete twina wakwa guku yeru.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hatuingia patupu, tunaingia tukiwa tunakuwa accompanied na Mungu.
Tukumite turi utheri, tukumite turi amwe na Mulungu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sisi hatuingii tu.
Tutukumite utheri,
Hii mwaka mpya tunaingia pamoja na Mungu.
okay, tutukumite amwe na Mulungu.
Kabla hujaingia katika mwaka mpya,
Ndotatonya mwaka yu mujeru,
he has already faced it. Yeye ameingia tayari.
We already natonyete kuo.
Kwa sababu amesema katika kitabu ya Lamentation ambacho tulisema, alisema ataenda akiwa mbele yetu.
Ikuna kiriro tuthomere ai aketa ari mbere yetu.
Yeye hii mwaka ambayo tunaingia, yeye aliingia mbele yetu.
Yaani mwaka yu tutonyete na atonyere mbere batwie.
Yeye ako mbele yetu.
Wari mbere yetu.
Yeye anatengeneza njia.
We nakwithite njira.
Kwa hivyo sisi tunaenda mahali Bwana wetu amepitia.
Kuu tweterete antu aria mwathani wetu akulukirite.
Mahali amefika. Sisi hatuingii tukiwa vipofu.
Tutitonyete tuturi atumumu.
Hatuingii blindly.
Tutikumite ara tutikuona.
Tunaingia mahali Bwana wetu tayari ameingia.
Tukumite antu mwathi wetu arati ari.
Kwa sababu tutaingia kwa upako
Nontu tugatonya twakitwe twakimutena wakwa kimurungu kwa mwaka yu muyeru.
wa kiungu wa mwaka mpya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unajua Zaburi inasema, Zaburi 23:5, nani anaweza kunisomea kwa haraka?
Wise ikura Saburi riuga atiri, Saburi 23 mstari wa 5,
Inasema nini? Yes. Ule atapata kwanza. Zaburi.
5. Umbaragira metha aria ndi o uthiune bwa anthu bakwa.
23:5.
Umbaragira metha.
Hebu sikiza.
Umbaragira metha o aria ndi o uthiune bwa anthu bakwa. Umbonoreretie maguta mutwe jwakwa na gikombe giakwa ikiuyurite kienda kuunikira.
Bwana asifiwe. Sisi hatubahatishi.
twite tegubatisa
Tunaenda mahali Bwana anasema anatuandalia meza,
twitite guntu kuria Murungu atuthuranirite metha nginya gatigati ka antu betu.
hata katikati ya adui zetu, na kikombe zetu zinafurika.
Na bikombe bietu ni biunikirite
Ametumwagia mafuta, ametupatia upako wa kiungu, tutaandaliwa meza.
na twikirite maguta na twakite kwa kimurungu. Nituthuraniri metha.
Kwa hivyo hii mwaka
Umwaka yu turi
tunaenda na Mungu wetu.
twitite hamwe na Murungu wetu.
Mafuta inaashiria kwamba Mungu ako pamoja nasi.
Maguta ya kuonania ati Murungu aramwe na batwi
Inatupatia nguvu ya kiungu,
ni gutwikira inya kimurungu,
mamlaka ya kiungu.
Na wathani bwa kimurungu,
Divine authority, mamlaka ya kiungu.
Wathani bwa kimurungu
Inatupa uwezo wa kiungu.
ni tubutwa inya umbani bwa kimurungu
Inatupa empowerment ama inatuwezesha.
ni gutumbithia.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hatuongojei shida.
Tuteterete thina,
Sisi tunakuwa tumelindwa kwa shida.
bado twithira tukaritwe Mathinene.
We are prevented. We are protected.
Nitukaritue nituthiurukiri.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
We are protected.
Nitukaritue.
Kwa sababu Bwana amesema ataenda mbele yetu.
Ni untu Mwathani ariuga agetari mbere yetu.
Ukisoma pale tulisomea, alisema atatangulia akiwa mbele yetu.
Atuthomera Bibilia iruga aketari mbere yetu.
Atatangulia mbele yetu.
Aketari mbere yetu.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ataongoza akiwa mbele yetu.
Agatongeria ari mbere yetu.
Atakusaidia.
Agutethia.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo usiogope.
Ugakira.
Ambia jirani yako usiogope.
Usiogope.
Bwana ameahidi kutuongoza.
Bwana ameahidi kutuongoza.
Sasa nataka muelewe hii kwamba Mungu hatufuati.
Nakwenda kumenya untu buu. Ati Murungu, Eh?
He doesn't follow us.
Murungu Atituthiatite ari nyuma yetu.
Hatufuati akiwa nyuma. He leads.
Katutongeretie.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Yaani hakuji akiwa nyuma.
Atiyite ari nyuma.
Yeye anaongoza.
We katongeretie.
Bwana wetu anaongoza.
Mwathani wetu natongeretie.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo mwaka unaweza kuwa haujulikani.
Kwou mwaka Womba komba kwithirwa utikumenyekana.
Hujui vile hii mwaka utakuwa.
Utici uria mwaka yu gwakara.
Lakini tunamjua Mungu wetu.
Indi twici Murungu wetu.
Na tunajua anasema atakuwa mbele yetu.
Na itwici ariuga akethira ari mbere yetu.
Si useme amen jamani.
Amen.
We may not know the new year,
Ukomba kwa utaisi mwaka yu mweru.
but we know our God.
Baba utaisi Murungu.
Tunajua Mungu wetu atatangulia, atatengeneza barabara, atasawasisha milima, atavunja milango ya saba, atavunja milango ya chuma, na tutatembea katika jina la Yesu.
Nitwici Murungu wetu. Akatutongeria. Akabwithia njira. Akang'ananiria irima. Akaunanga mirango ya Akaunanga mirango ya chuma. Tugeta kwĩrĩtwa Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ukiwa Mungu ataenda mbele yako,
Uketha Murungu agetari mbere yaku,
attacks will lose power.
Eh?
Wale watu watakuvamia hawatakuwa na nguvu.
Antu baria bagakuvamia batitha bari na inya.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kama Mungu ako mbele yetu, adui zetu hatakuwa na nguvu.
Ketha Murungu ari mbere yetu, Antu betu batitha bari na inya.
Watu wengine
Antu bangi
wanaingia matatu,
batonya matatune.
Yaani waliingia mwaka kama watu wa matatu.
Batonyere mwakene ya antu ba matatu.
Kuna mtu wa matatu anaweza kuingia gari
Kwina muntu wa matatu omba gutonya ngarine
bila kuuliza dereva gari inaenda pande gani.
Utiumba atiuritie ndereba ngari na yitite.
Alafu ukifika Meru unapiga kelele
Riu ukinya Meru ukambiriria gutuma.
kwa sababu uliabiria gari bila kujua inaelekea wapi.
Ni ututire ngari utikuria na yitite.
So kuna watu wengine wanaingia mwaka kama huyo mtu.
Kuna bangi batonya mwakene ya muntu uu.
Wanasema pole sana.
Bakauga pole
Kwa wale wanaingia mwaka bila kuuliza dereva hii gari inaenda wapi.
Lakini pole sana kibaba batonyete mwakene, kana batonyete ngarine, baturitie ndereba
Alafu ikifika mahali ilikuwa inaenda, anauliza, "Ala, kwani umenileta wapi?
Riu bakinyira ngari witite, bakauga ndereba ndikona iriku.
Kwani wewe ulikuwa unaenda wapi?"
Akurigwa wo witite ku?
Shetani ashindwe.
Ashindwe kabisa.
Lakini sisi sasa, Mungu wetu ako mbele yetu.
Indi batwi rindi, Murungu wetu ari mbere yetu.
Anasawasisha milima.
Ndakung'anania irima.
Anavunja milango ya saba.
Ndakunaga mirango ya
Anatengeneza barabara pasipo barabara.
Nakubwithia njira
Mahali kulikuwa kumekombokombo ananyoosha.
Na aria kwari
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu wetu ametangulia mbele.
Murungu wetu
Driver yetu ni Yesu.
Mwathani wetu ni Jesu.
Na anajua mahali anatupeleka.
Na nasi na
Kwa hivyo hatuingii mwaka blindly.
Twitonyete mwaka turi atumumu.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mungu wetu anaongoza barabara.
Murungu wetu natongeretie barabara.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na unajua,
Nukumenya,
mlango, wakati anasema atasawazisha mountains,
Riria akuuga ati akang'ananiria irima,
atawasisha milima, Hiyo inaashiria kwamba kuna shida kubwa kubwa.
akang'anania irima. Kakuuga ati kwina mathina manene manene.
Kuna mashida ya kijamii.
Kwina mathina ya ki family.
Kwa sababu unaweza kuuliza, "Na hii milima ni mlima gani?"
Womba kuuria irima bini biriku?
Kwa sababu mlima ile kubwa hapa ni gani?
Nontu kirima gia kinene andu gitwa Tamani.
Kia Tamani, kana kia Mwithoka, Mwithoka.
Mwithoka uti kirima.
Giti kirima? Oh, Tamani.
Tamani ni kongolo.
Sasa kuna mtu anauliza, "Sasa hii mlima ambaye Bwana atasawazisha inakaa aje?"
Bakuuria, ati bakuuria kirima kia Murungu akuagang'ananiria ri, na gikari?
Kuna ile inaitwa long standing obstacles.
Kwina mathina jara ya igita riraya.
Vizingiti vya miaka mirefu.
Yaani mantu jaria jatwire igita riraya.
Vizingiti ambao Imekusumbua muda mrefu.
Itile bila bitwite bigusumburite igita riraya.
Bwana amesema atasawasisha.
Mwathani ari akang'ananiria.
Pigieni Yesu makofi.
Amen.
Vile vile mlima ingine ambayo Mungu anaenda kutuondolea mwaka huu
Amen. Wowo kirima giki Mungu ete gutwemberi mwaka yu ni mate kuthirukana kwa family.
ni family circles. Mizunguko ya kijamii, mizunguko ya kijamii.
Mithiurukano ya family. Mithiurukano ya family.
Bwana anaenda kutuondolea.
Mwathani eta gutweberia.
Unajua kuna mambo iko kwa jamii ambaye inasumbua watu muda mrefu sana.
Ni tukuna mate ya family ne yayasumbura antu igita riraya muno.
Bwana ametuahidi mwaka huu atasawasisha.
Mwathani era wigekwerana na batu ati mwaka yu akang'ananiria.
Hiyo ni mlima moja, hiyo ni mlima moja tunaenda kuambia Mungu atuondolee katika jina la Yesu.
Kiu ni kirima kimwe giatara twite kwira Murungu atweberete na Yesu Kristo.
Mlima ingine ambayo Mungu anaenda kutuondolea mwaka huu ni matatizo ya kifedha.
Kirima kingi Mungu eta gutwembera mwaka yu ni mathina
Matatizo ya kifedha.
ya kimbesa.
Yeah, financial pressures.
Mathina ya kimbesa.
Mungu anaenda kutuondolea hiyo mlima.
Murungu eta gutweberia.
Si mseme amen.
Amen.
Mungu atatuondolea matatizo ya kifedha katika jamii zetu. Mungu atatuondolea matatizo ya kifedha katika sehemu zetu katika jina la Yesu.
Amen. Amen. Amen.
Mzigo mwingine ambaye Yesu anaenda kutuondolea ni changamoto za kiafya.
Muga Yesu eta gutweberia ni ugima bwa mwiri, ni mantu ya ugima bwa mwiri kana mathina ya ugima bwa mwiri
Health challenges, matatizo ya kiafya yale yamesumbua katika jamii zetu.
yaya tucumbura nene family cietu.
Bwana anaenda kusawasisha katika mwaka huu.
Murungu eta kung'anania mwaka yu.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa sababu Mungu hataki hata upande mlima.
Nĩ Murungu atekwa nginya wite kirima
And he says he will level it for you.
alaugite akang'ananiria nĩ untu bwaku.
Bwana Yesu asifiwe. Hata kama una kitu kingine kushukuru Mungu, mwambie asante kwa kuwa umeahidi utaniondolea milima.
Amen. Yeah.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Atasawasisha shida za kijamii, shida za fedha, shida za ukosefu ya opportunities ya kazi, shida ya ukosefu ya uhusiano katika jamii, zote anaenda kusawasisha.
Amen.
Hiyo ni ahadi ya Bwana.
Ibu ni wirane bwa Mwathani.
Ni ahadi ya Bwana.
Haivunjiki milele, ni ahadi ya Bwana, haivunjiki milele.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sasa sitaki mlima hata mmoja ambaye ulipanda last year
Atikwenda kirima kinya kirimwe kiria uraititie mwaka yayo urathirire kia kuga kuthiata mwaka yu.
ikufuate mwaka huu. Hebu jiulize, which mountain followed me was with me last year and is following me this year?
Ciuria uria ni kirima kiriku ndirari akio mwaka muthiru kakithingatite mwaka yu turi.
Tuseme tunakataa katika jina la Yesu.
Tuge tugukirega ritwa na Jesu Kristo.
Which problem refused to move
Ni thina iriku ĩrĩa ĩregete gwĩta na ĩthingatĩte mwaka yu mweru?
and is following me this year? Tukatae katika jina la Yesu.
Tumeregere na Yesu Kristo.
Sema ishindwe katika jina la Yesu.
Ishindwe kwa jina la Yesu.
So today I decree and declare.
Narua ni kutangaza.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
This year, obstacles will not outgrow your faith.
Mwaka yu mathina yatithira yaramwe
Yatitha ina inya kile witikio bwaku.
yatithira yena inya kiri witikio buwe nabuo
Neema ya Mungu,
kiao kia Murungu ka utugi bwa Mwathani.
utugi bwa Mwathani, will exceed resistance of any enemy. Yani utugi bwa Mwathani bugachinda inya cia nkoma cionthe.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Utugi bwa Mwathani na uti thina wacemania nio ira ikethira ina inya nkirukia witikio bwaku na utugi bwa Mwathani utikilwa itheri inyereko katika jina la Yesu.
Utugi. Amen. Amen. Amen.
That's my prophecy for you today.
Nduroria bwa bishop ntuku ije narua kiri we.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kuna watu wengine husema
Kuna antu bangi bauga
hii shida imekuwa kwa jamii yetu muda mrefu.
thina iri kiri family yetu igita riraya.
Umesikia watu wakisema hivyo? Uzee wa shida, yani haiwezi kumaanisha,
Ukuru bwa thina butiumba kuga
haiwezi kuondolewa na suluhisho ya Mungu.
ati butiumba kurutwa ni untu bwa inya Murungu.
Stima ri na mundu ibiko ikoro. Ni bibi atobera stima ya nyumene nethiria mundu.
Kana ibi ikuru, kana ibi mukuru.
Na mundu ayo mukuru.
Kwa ukuru bwa thina butikuwa suluhisho ikeya itombo mithiria.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo hata kama shida iko na miaka ngapi, suluhisho ikitokea, shida itatoka katika jina la Yesu.
Kinya kethira thina ina miaka iana, untu bwa kumithiria bwaya ikoma riitwa Yesu Kristo.
Bwana asifiwe.
Amen.
Suluhisho ya Yesu itaondoa shida.
Amen.
Miaka ya shida does not determine the power of God.
Miaka ya thina. Miaka ya thina itiumba kuthima inya ya Murungu.
Upako wa Mungu
Inya ya Murungu
iko na nguvu kuliko historia.
bwina inya nkuruki ya rwono.
Ila upako tutawapaka siku ya leo katika jina la Yesu.
Okorwo gwakwa ntuku ya ndani ya Yesu Kristo.
Milango itafunguka without bribes,
Mirango ikaruguka. Mirango ikaruguka
bila rushwa.
itena irei.
Mwathani aburugurira mirango tena mbukumo.
Murungu abureri mirango.
Bwana asifiwe.
Amen.
Na hiyo pesa ya rushwa yote mletee kwa nyumba ya Mungu.
Amen.
Opportunities are going to open without bribes.
Amen.
In the name of Jesus.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Progress without compromise.
Gwita na mbere kutina kung'ang'ana.
Bwana asifiwe.
Amen.
Promotion without betrayal.
Gukirua kutina gukukania.
Yeah, like that, yeah.
Yeah.
Oh, okay, roteka etwe.
Yeah.
Kuringana na rutete ngwe bwana.
Amen.
Mabora antu bakaya na njeba okirua, bara barutete ngwe bwa batiwa. Nene, rietwa rĩrĩa Mwathani, bokirachua gũtina ũkachua.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Gũtirĩ mtu akamamira kĩtharimo gĩaku mwaka yori rĩtwa la Yesu.
Amen.
Ile milango ambayo Bwana atafungua hakuna mtu anaweza kufunga.
Yes.
Lakini some doors refuse to open
Ĩndĩ mĩrango ĩmwe nĩĩregaga kũrugũka.
because you push instead of pulling.
Nĩ gĩtũmi kosukuma antu akurugũra.
Unajua kama mlango inapaswa kuvurutwa na wewe unasukuma itafunguka.
Awesi.
Wacha tuangalie instructions ya Mungu vizuri.
Gatwaleni mawatho ya Murungu bwea.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ili using'ang'ane kusukuma mahali unahitaji kuvuta.
Kenda utikang'ang'ane kumĩsukuma na arĩa ũkũreka no kucia
Ukifuata instructions ya Mungu,
ũkaithata sheria cia Murungu
doors will open easily.
mirango ikaruguka gũtirĩ kũng'ang'ana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na milango ambayo Mungu anaenda kufungua mwaka huu amesema kwamba hidden treasures
Mirango ĩrĩa Mungu akurugũra mwaka ũyũ auga nĩ mĩthithũ ĩrĩa ithi
from unexpected places.
ĩrĩa ĩrere antu arĩa gũtekĩrĩgĩrwa.
Bwana asifiwe.
Amen.
In different seasons.
Ĩrĩa ema
Waketha rĩrĩa antu bakweregera gũtena maketha. Kinya kwarĩte njuku cienu ikethera ina bia kuria inya thano.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
It is unexpected blessings.
Igita rĩrĩa icio itharimo biria biterĩgĩri bigaburutirima.
Bikabwethaira. Bwana asifiwe sana.
Amen.
In rejection places, mahali unafikiria unakataliwa, unabarikiwa.
Iguntu kuria Kantu aria kutharikwo regi wetoka tharimiro. Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Because darkness
Nĩ ũtũ mũgundu
cannot cancel
yutiumba kugitaria kugiria
God's treasures.
mithithu ya Murungu.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Wakati mwingine kuna baraka zingine ziko mahali pamefichika
Igita rĩngĩ kwĩthĩrwo bingĩ biri antu ara aithi
na sisi hatuzioni.
na batu tutibiona.
Kwa hivyo wewe usikatae, don't despise small beginnings.
Koguo ukamena mwambĩrĩrio munini ukagita nkoro wakwa nkoro.
Usikate tamaa. Do not walk away too early. Usitoroke mapema.
Ukamatuka thai tung'ang'anei.
Tung'ang'ane. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu mlango wako inaenda kufunguliwa.
Amen. No mirango yaku nirete kurugurwa.
Usitoroke mapema.
Amen.
Si tulisoma vipawa ya Roho Mtakatifu. Tuthomere biao bya kirundu mutheru. Kuumiria kurio teu. Usikate tamaa mapema.
Wakua nkoro.
Kirereria, kirereria.
Kirĩrĩria kirĩrĩria rũkarĩwa igũrũ.
Tuvumilie katika Yesu.
Tũmĩte tũrenda na Jesu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ko watu wa Mutuate kuna mtu wa Bitinjiro kana njo Kinjiro wetawata.
Kuwa antu a Mutuate
Mbura Njiro. Mbura. Ndio Mutuate.
Mutuate turanjiro
Mbura Njiro ina. Oh, ibarabara ya Mbura?
Ya Mbura Njiro, Mbura Njiro Road.
Ah, okay.
Hapa Mutuambu na Mutuambu.
Mutua?
Mtuambo. So nasema nawaomba sana,
Yakuburomba muno.
Tuendelee kufanya collective responsibility as leaders na wananchi na washirika wa kanisa, yaani tufanye mambo kwa pamoja
Turute ngugi turi amwe twinthe Iratara Jesu Kristo.
katika jina la Yesu. Huwezi kaa katika ushirika ukiwa peke yako.
Utoka kuya ngwataniro ne Uri wengwa.
Ni vizuri tushirikiane na wengine.
Ndoga tugwatanira na bangi.
Tujengane kuwa na moto wa imani.
Tutethani kwithirwa twina mwanki kiromio.
So nilikuwa na hiyo ombi kwenu kuomba kwamba tumekosa ushirika wenu sana.
Ukenda romba rikiri babwe. Kuromba ati ni bagwacia ngwataniro yenu muno.
Saa ingine mnatupea pesa lakini hatu.